Simon yuko wapi? Mbona simuoni? Na kafunga mlango kaondoka na funguo sizioni.
Simon, Simon, Simon. Ah, sawa. Alisema aenda dukani kununua vocha.
Dukani?
Mm.
Okay. Hebu basi nipumzike hapo kwako, maana nimechoka sana.
Unataka kupumzika huko?
Ndio.
Ah, sawa.
Kendi, nimepaona unapoishi. Toka nje, nipo hapa kwako.
Shemu, acha basi shemu, usije nigombanisha na ndugu yako, watanilaumu. Punguza basi hiyo michezo yako, kuwa basi na nidhamu, na ujue kama mimi shemeji yako, na hapa sitoweza kuamini wewe na rafiki yako. Kula nyama nyama za shemu, siri nikikupatia, chondo usiseme kwa mtu yoyote. Kula nyama nyama za na naahidi hutojutia kuokota dodo chini ya mtope tope. Kula nyama nyama za.
Uliopiga haipatikani. The number you're calling is not reachable.
Au umetupa dukani ulikoenda kununua vocha?
Huenda ikawa, maana palikuwa na pilikapilika za watu wengi.
Na ni mara ngapi nakwambia ukiishia saloni niambie nikuunganishie. Imekuwaje leo ukaenda dukani? Na kwa nini utembee na funguo? Kwa nini usingemwachia Samia? Ah.
Mbona mnatia huruma? Siku nyingine mweke vitu vyenu kwa makini, sawa?
Asali, unataka uchonge mzinga kabisa.
Hiyo ni kawaida kwa mwonja asali, huwa aonje mara moja.
Kwa unataka kuniambia asali yangu mimi na Kendi ipi inakidhi vigezo?
Umekusudia kuniuliza kweli au unataka kupima ufahamu wangu ulipoishia?
Nilikuwa nataka nijiridhishe na kupagawisha au unajipagawisha?
Wewe ni zaidi ya kendi. Sijawahi kupata penzi tamu kama la kwako. Asali yako ni ya Tabora, ya Kendi sijui inatokea wapi, maana ladha yake ni feki sana.
Wow, nimefurahi sana kusikia hivyo. Niko tayari kukupa chochote ninachomiliki kwenye mwili wangu. Unanichanganya sana shemeji.
Mbo.
Ongeza mzigo kiunoni. Huwa na enjoy kuziona. Zinaniamsha hisia kali sana. Huwa unazipangilia vizuri.
Kwani Kendi hakuvaliagi shanga?
Yeye huwa anavaa cheni na mimi sina mzuka na cheni kabisa.
Hiyo ndo tabu ya kizazi tulichonacho, uzungu mwingi. Huwezi kufananisha shanga na cheni. Kwanza mwanaume rijali akiziona shanga hata kwa bahati mbaya kiunoni pa mwanamke lazima hisia zipande.
Asante.
Huwa sikosei kipimo. Sasa tunafanyaje? Nyoka anatafuta shimo lake.
Sikia shemeji, nimechoka kupigwa showtime kila siku. Leo nataka kulala na wewe.
Ila haliwezekani shemeji, ridhika na ukipatacho.
Siwezi kweli tena, mi siwezi. Mi napenda ngono kuliko kula. Mi nasikia miguno ya Kendi kila siku, nafikiria mi siumie.
Unakuwaje shemeji? Mbona unajisahau sasa? Sisi ni wezi tu, lizingatie hilo. Tunatakiwa tuwe makini kwenye wizi wetu, tusije tukakamatwa.
Kwa hiyo unataka ifike 40 yetu bado tuko katika mapenzi ya kudokoa dokoa? Mi siwezi mapenzi hayo. Mi nataka nikumiliki shemeji.
Unanipa wakati mgumu shemeji, mi nakupenda sana. Nipo hapa kwa sababu tu sina hisia kabisa na Kendi.
Wow, nimefurahi kusikia hivyo lazizi wangu. Huo mchezo niachie mimi, ila kwanza kubali ofa yangu ya kulala na mimi leo.
Hapa akili yangu imestaki, shindwa kuwa na maamuzi sahihi.
Mwanaume mwenye msimamo huwa hawazi mara mbili, anatenda tu.
Kwako nimekuwa kama mtoto sasa, nisaidie kuiongoza akili yangu.
Ewa swadata, tutakuwa tufanye hivi.
Tunafanyaje?
Wewe ni mshenzi tu na wala huwezi kunifanya chochote. Kama wewe ni mwanaume kweli, si ujitokeze tupambane. Mimi sijui chochote.
Na wala hunidai kitu. Unanielewa? Na nitamwambia mume wangu adili na wewe, mjinga mmoja wewe. Uko wapi? Nje. Nakuja sasa hivi.
Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, nyamaza nyamaza, usiseme kula nyama nyamaza. Ah, nyamaza, ah, nyamaza kula oh, oh, kula nyama nyamaza.